KTN Leo na Ahmed Darwesh.
Naam, barabara kabisa. Ni furaha iliyoje basi kujiunga nawe hii leo ikiwa ni tarehe 11 ya mwezi wa Novemba mwaka 2014, na karibu kwenye taarifa za KTN Leo. Kwa kudokezea tu baadhi ya taarifa zetu kuu ambazo tumezipa kipaumbele hii leo.
The other day we had told them that we are going to flush them out.
Nani amekuwa akificha silaha misikitini? Ndilo swali ambalo limejitokeza kufuatia operesheni ya polisi mjini Mombasa.
Mutongo anafaa kukuja kumtemea mate kwa sababu ni yeye amemroga.
Imani za ushirikina zaripotiwa Isinya, huku wakazi wakitisha kumteketeza mwanamke mmoja. Wanawake watoa hisia kali kwenye maandamano ya hapa jijini wakipinga kisa cha kuvuliwa nguo kwa mwenzao. Marhaba, tunalikunjua jamvi letu na kuanza moja kwa moja hadi mjini Mombasa ambapo kijana mmoja ameuawa baada ya walinda usalama kuivamia misikiti ya Musa au Masjid Shuhada na ule msikiti wa Sakina uliopo Majengo mjini Mombasa kwa kigezo cha kutafuta silaha hatari ndani ya misikiti hiyo. Kwenye taarifa yao, idara ya polisi imesema kwamba inaamini kwamba katika misikiti hiyo miwili imekuwa ikitoa hamasa na misimamo mikali kwa vijana wanaochochewa kujiunga na makundi ya kigaidi. Polisi pia wametangaza kuwatia nguvuni vijana 251 pamoja na kupata silaha hatari ndani ya msikiti hiyo. Swala ambalo halijapata majibu ni nani ambaye amekuwa akificha silaha katika maeneo ya ibada. John Juma na maelezo zaidi.
Misako ya polisi iliyofanywa alfajiri ililenga sehemu kadhaa za kisiwa cha Mombasa almaarufu Mvita, hasa maeneo ya Majengo ambapo misikiti Musa na Sakina ipo. Polisi wanasema walikuwa na habari za ujasusi kuwa vijana katika misikiti hii walikuwa wanapanga shambulizi la kigaidi, ndiposa wakaelekeza operesheni ndani ya misikiti hiyo na kulazimika kumuua kijana mmoja aliyejaribu kuwazuia.
90% of the youth who worship in those two mosques are radical youths.
Mayek sasa anasema ndani ya msikiti Musa gruneti 5 zilipatikana, sime, panga na visu, nakala za video kuhusu ugaidi. Isitoshe, vijana 16 walipatikana ndani ya msikiti huo. Ndani ya msikiti Sakina, polisi wanasema wamepata gruneti 3, bastola 1, risasi 6 na silaha nyinginezo butu. Kadhalika vijana 8 walipatikana. Kwa jumla vijana 251 wametiwa mbaroni kwenye msako huo. Maeneo yote ya misikiti hiyo miwili yamewekwa chini ya ulinzi mkali wa polisi, hali ambayo imezuia watu kuikaribia. Biashara zote eneo hilo zimetatizika kiasi cha haja. Kamati zinazosimamia misikiti hiyo zimetakiwa kufika mbele ya polisi huku operesheni ikiendelea.
Where and who are their preachers? And what are their teachings?
Hofu ya waumini walioogopa kuzungumza ni kuwa operesheni hiyo ni kama imefunga misikiti hiyo,
Kama kuna ajali barabarani utaswali hapo? Hebu niambie. Si mpaka ukilia hiyo ajali tufute fute ndio watu waanze kuswali.
jambo ambalo viongozi wa kisiasa wametaka polisi kufikiria upya na pia kujumuisha wadau wote kwenye vita hivyo.
We are urging those who are using mosques as centers for criminality to be dealt with firmly, because this is the religion.
Wale sisi hatuwatetei wala hatuwazungumzii. Tunasema mkono na mamkondo wa sheria uende kikamilifu kwa mtu yoyote ambaye anafanya uhalifu.
Vitendo kama hivi vile polisi wamechukua hatua kama hizi, ni muhimu waweze kuinvolve local leadership.
Hayo yakijiri, mshukiwa mmoja wa ugaidi ambaye picha zake zilisambazwa na polisi kuwa hatari na anatakikana amejiwasilisha katika kituo cha polisi leo, huku kamanda Robert Kitur akihimiza wengine kujisalimisha.
Sikuja kufanya kazi na mtu yoyote, bali mimi ni mtu mwenye amani.
Mwisho wa yote ni ushirikiano mwafaka kati ya dini na vyombo vya usalama kukabili changamoto iliyopo. John Juma, KTN, katika makao makuu ya polisi Mombasa.
Tukiachana na taarifa hiyo kutoka Mombasa, ni kwamba wanaharakati wakiwemo wanawake tofauti Walikongamana katika bustani ya Uhuru na kufanya maandamano ya kukashifu kitendo cha kuvuliwa nguo kwa mwanamke mmoja aliyedaiwa kuvaa nguo zisizokuwa za heshima. Waandamanaji hao waliwasilisha malalamishi yao katika afisi ya rais na ile ya jaji mkuu Willy Mutunga, wakitaka waliohusika na kitendo hicho kuchukuliwa hatua za kisheria. Saida Swaleh na taarifa hiyo.
Ilianza kama mzaha ulioishia kutumbua usaha, ilani hii ikiwa imewekwa katika mtandao wa Facebook kualika wale wote waliosikitishwa na kitendo cha kuvuliwa nguo kwa mwanamke aliyesemekana kuvaa visivyo. Akina mama wakubwa kwa wadogo wakajitokeza katika bustani ya Uhuru kukashifu kitendo cha kuvuliwa nguo kwa mwenzao katika kituo cha mabasi cha Embassava.
We demand a sitting with the relevant stakeholders to address issues that are urgent and require urgent action with regards to violence against women.
Dhihirisho la jinsi wengi walivyoghadhabishwa, walikubaliana kuvaa kwa mitindo ya kila aina. Wale waliopendezwa na ufupi wa nguo walizivaa, pamoja na wale waliovalia sare za My Dress My Choice nao pia walikaribishwa.
As moms and sisters and mothers, we feel very passionate about it, and we feel there are other avenues of addressing the issue than stripping somebody in public and humiliating them.
As a man and as a Christian, I have a strong responsibility to come out and push a message and just tell the men who are doing all the wrong things, keep off our girls.
Maandamano ya amani yaliyojaa ujumbe kwa wahusika wa kitendo hicho yaliongozwa na wote hao, msafara huo ukielekea hadi kituo cha Embassava kwenye barabara ya Accra. Japo maandamano yalitamatishwa katika kituo hiki cha basi cha eneo la Embassava, akina mama hao waliweka wazi kuwa huu ndio mwanzo wa vita vyao. Hata hivyo, ni mjadala unaoendelea kupokea hisia mseto kutoka kwa wengi.
Really, I don't think if it was your daughter who you think is dressed indecently, you would allow a crowd, a mob, to literally strip her and assault, because she was assaulted. They were assaulted, both of them.
I fail to understand how a person in Nairobi, whom we must know that they are even educated, were able to strip a woman naked in public during the day.
Nitapeana 200,000 kwa anybody ataleta information ile ita lead to the arrest. Ni warembo pia mudress kiheshima.
Hayakuishia hapo, kundi hili lilikuja na ujumbe wake kupinga matakwa ya kina mama hao. Hatima ya visa kama hivi kuzuka tena itategemea iwapo jaji mkuu na rais watashirikiana kupata suluhu ya kudumu. Saida Swaleh, KTN Leo.
Na mtazamaji, bila shaka ni mjadala ambao umekuwa gumzo mtaani, hasa ikizingatiwa kwamba wengi wamekuwa wakifuatilia taarifa hii na kuijadili kwa mapana na marefu. Ndiposa katika sehemu ya kauli yako tunakuuliza kwamba je, ni sawa kwa kila mtu kuvaa vile anavyopenda? Je, ni sawa kuwepo kwa uhuru wa mavazi au mtu kuvaa vile anavyopenda? Kufanikisha sehemu ya kauli yako, unaweza kutuma rafa kupitia nambari ya simu 22151 au vile vile unaweza kunitumia ujumbe kupitia mtandao wa Twitter @KTN Kenya na vile vile @DarweshDaru. Naam, baadaye baada ya taarifa zetu basi tutapata fursa ya kupitia baadhi ya rafa ambazo mtakuwa mmeziwasilisha hapa studioni. Kando na hayo, maafisa wa usalama mjini Isinya walikabiliwa na wakati mgumu wa kuwatuliza wakazi wa eneo hilo waliokuwa wakiandamana kwa madai kwamba mmoja wao alirogwa na mwanamke mmoja baada ya kuokota kibeti cha mwanamke huyo. Baada ya kisa hicho, mwanamke huyo alitoa ilani kwa yoyote aliyokota fedha zake kujitokeza, la sivyo asimlaumu yoyote kwa masaibu yatakayomkumba. Mohamed Mahmud ametuandalia taarifa ifuatayo.
Si maandamano ya kawaida ya kupigania haki, ni ya kulaani kile wenyeji wanadai kitendo cha mwanamke mmoja kushiriki ushirikina baada ya kupoteza kibeti chake. Wakazi wanadai mwanamke huyo anayefahamika kama Mtongoi alitoa onyo kwa yeyote kurejesha kibeti chake alichoangusha, la sivyo atakiona cha mtema kuni. Baada ya muda, athari za onyo lake zilidhihirika.
Kama hizi hatujawahi pata Isinya. Sasa Mutongoi anafaa kukuja kumtemea mate kwa sababu ni yeye amemroga.
Hiyo kitendo ambacho amefanya si kizuri kabisa. Alaniwe na ame Isinya, na Isinya tukae huru, tusikae na wachawi.
Akijilaza katika rukwama hili, mshukiwa alionekana kuzidiwa na uchungu kwa kile anachopitia. Wakaazi wakaamua kumfikisha katika afisi ya chifu wa Isinya.
Ninaonelea nyewe, hata mimi nimesikia uchungu sana, na mimi bwana yake mimi hufanya naye kazi na amekaa miezi 6 kama akuje kazi.
Jamaa na marafiki wameitaka serikali kumchukulia hatua mwanamke wanayedai kushiriki ushirikina. Aidha, mwathiriwa alieleza masaibu yake huku akitiririkwa machozi.
Heri angeniua tu safari moja kuliko anitese. Mahali penye nimefikia kweli nimechoka. Watoto wangu wanateseka nyumbani, hata wazazi wangu saa hii hawakuli.
Mahali haezi hata kujisongesha, akienda kwa choo inabidi akiinama lazima ukuwe karibu na yeye. Ukichelewa kuenda huko anaanguka na hiyo magoti chini.
Ni kisa kilichoacha wakazi wengi wa Isinya na mshangao kwamba zipo imani za ushirikina katika eneo hili la mji lililojumuisha jamii tofauti tofauti za taifa. Mohamed Mahmud, KTN Leo.
Kwingineko, miili ya wanaume wawili ambao walifariki katika eneo la kuuzwa chang'aa katika eneo la bunge la Kisumu Magharibi imepatikana mapema hii leo. Uraibu au utumizi wa chang'aa umekithiri pakubwa katika eneo hilo la Kisumu na kuwabidi wakaazi kufichua baadhi ya maeneo hayo pamoja na kuitaka serikali kuweza kuingilia kati.
Ni uchungu wa wenyeji katika kitongoji cha Kaenda, eneo bunge la Kisumu Magharibi. Uchungu wa vijana kuingilia uraibu wa pombe aina ya chang'aa ambao imesababisha vifo vya watu 6 katika eneo hili.
Vile nilijua tulikaa kwa mawe na kijana mwingine hapo, ndio saa tuliona vile inzi zinakimbia kimbia, ndio saa tukaenda hapo, ndio saa tukakuta yeye hapo.
Juu hata saa hii iko watoto wenye hawana wabibi. Mabibi wametoroka, hawawezi kukaa na wazee. Na ni vijana wa 18 years na ni kama wazee wa 80 years. Tunataka serikali itusaidie vile tunaweza kumaliza hii pombe hapa chini.
Mwili wa mmoja wa wafanyakazi katika kiambo hicho cha kutengeneza pombe hiyo unaonyesha athari za pombe hiyo.
Tulizalia pombe na hii ni pombe hapa Chebari na Onyango. Ha? Ha?
Wenyeji wametoa hamaki yao kwa kubomoa nyumba za kutengenezea pombe hiyo huku wakimwaga ile walioipata.
Assistant chief wetu wakamfukuza. Tumetumana kwa DC, DC hawezi kutujibu. Tumesikia uchungu.
The magnitude of the problem is far much bigger than I thought. Yeah, and I want to assure you that action will be taken, severe disciplinary action. There are people on the ground here, the chief and the assistant chief, who should have been aware that such practices are taking place.
Kauli mbiu ambao wakazi wa eneo hili wanatoa ni kuwa huu ndio mwamko mpya wa kukabiliana na suala hili la pombe haramu ya chang'aa. Hussein Mohamed, KTN Leo.
Na mtazamaji, tukiachana na masala hayo ya pombe, awali katika taarifa yetu tulioangazia taarifa ya wanaharakati pamoja na wanawake mbalimbali walioandamana hapa jijini Nairobi wakitaka ule uhuru wa uvazi na mavazi kwa ujumla, wakitaka pasiwe na mwingilio wowote ule. Ndiposa kwenye sehemu ya kauli yako tulikuuliza kwamba je, ni sawa kwa kila mtu kuvaa jinsi anapopenda? Kufanikisha basi sehemu ya kauli yako, nikakukumbusha tunaweza kutuma arafa au ujumbe mfupi kupitia nambari ya simu 22155 na mwisho mwa taarifa zetu tutapata fursa ya kupitia baadhi ya rafa ambazo mtakuwa mmeziwasilisha. Lakini kabla yote hayo basi tupate kamusi ya leo. Naam, karibu tena. Rais Uhuru Kenyatta amekashifu Baraza la Umoja wa Mataifa la Usalama akisema kwamba linaendeleza shughuli zake bila kuzingatia demokrasia.
Akifungua kongamano hilo la baraza hilo hapa jijini Nairobi, Rais Uhuru Kenyatta ameyalaumu mataifa wanachama kwa jinsi wanavyoshughulikia matatizo yanayolikumba bara la Africa kwa ujumla. Tayari mataifa 10 ya Africa yameanza mchakato wa kuhakikisha uwakilishaji ufaao na usawa katika baraza hilo la usalama la Umoja wa Mataifa. Kamati hiyo inataka kupewa nafasi mbili za kudumu kwa wanachama wake katika baraza hilo na wawakilishi wengineo.
Africa's underrepresentation in the non-permanent category and its non-representation in the permanent category of the Security Council are inconsistent with the demand for inclusivity, transparency, accountability, and legitimacy of the international system. Our goal to be fully represented at all levels of decision-making of the UN, and particularly at the level of the Security Council, comes from a logical and fair position. It cannot be undermined or disrespected.
The Council's small size and exclusive nature, its relationship with the General Assembly, its working methods, and undemocratic nature have become out of step with today's demands. The body is antiquated and ill-adapted to fulfill its task. Some regions of the world do not have representation on the Council. Indeed, a considerable portion of the UN's global constituency is unrepresented and unheard in the administration of global affairs. As a result, they do not have a say in the policies that directly affect them. Africa, which provides a very large share of the UN security agenda and is also the focus of considerable work of the organization, has absolutely no voice in the Council.
Soko la hisa.
Naam, karibu tena kwenye safu ya KTN Leo Michezo. Kaunti ya Embu imesema kwamba ipo tayari kuwa mwenyeji wa mabingwa wa dimba la Go TV na vigogo wa ligi kuu Sofapaka msimu ujao. Wawili hao wamekubaliana, kwa hivyo basi kilichosalia ni ukarabati wa hapa na pale kabla ya uwanja huo kuanza kutumika katika mchuano ya ligi kuu. Hassan Juma alizungumza na wawakilishi wa kaunti ya Embu kuhusiana na uwanja huo.
Kutokana na serikali ya ugatuzi, vilabu mbalimbali nchini vimekuwa vikisaka viwanja mbadala. Awali vilabu vingi vilitumia viwanja vya jiji la Nairobi, lakini sasa ligi kuu imeanza kukita mizizi yake katika kaunti mbalimbali. Msimu huu Tusker ilicheza baadhi ya michuano yake Kinoru, kaunti ya Meru. Gor Mahia na Muhoroni Youth wakakabana koo ugani Kisumu, huku Machakos wakialika Sofapaka, na sasa serikali ya Embu haitaki kuachwa nyuma. Mchuano kati ya wenyeji Sofapaka na Gor Mahia msimu ujao ugani Moi, kaunti ya Embu, bila shaka umemezewa mate sana na wakazi wa Embu.
Jopo la mawaziri wamekubaliana, gavana wa kaunti ya Embu, County Assembly, sana sana kamati ya michezo.
Tayari kumekuwa na makubaliano kati ya klabu ya Sofapaka na serikali ya Embu, lakini kazi bado inaendelea kabla ya uga huu kuwa katika njia nzuri ya kuandaa kindumbwendumbwe cha ligi kuu.
Lazima tumalizie upande wa terraces, lazima tumalizie upande wa changing rooms, lazima tumalizie upande wa gates. Kwa sababu hatuwezi kuweza kuandaa mechi kubwa kama hatujaweza kuweka gates za kutosha.
Mchuano kati ya Gor Mahia na Sofapaka uliosakatwa katika uga wa kaunti ya Machakos umewapa wengi kiwewe baada ya mali kuharibiwa, walakini kaunti hii inaweka mikakati kuhakikisha kwamba wamehimili uhuni.
Mahali wafuasi wa matimu wanakaa ama wale mashabiki ni mahali pako secured, na hakuna shabiki yeyote anafaa kuwa anapita kuchokoza mashabiki wa upande ule mwingine. Na ndio ukiangalia uwanja wa Embu tuko na ile security fence ile ya pale katikati ya kuzuilia.
Kwa sasa ni subra kuona iwapo Embu itajiunga na kaunti zingine katika wenyeji wa kipute cha ligi kuu msimu ujao. Hassan Juma, KTN Michezo.
Naam, basi awali katika sehemu ya kauli yako kwa nimekuuliza kwamba je, Ni sawa ama kwa ni haki kwa watu kuwa na uhuru wa mavazi kwa viwango vya asilimia, basi asilimia 25 mmepinga vikali, na kwa asilimia 25 mmeunga vikali hoja hii, ni hali asilimia 75 mmepinga vikali na kusema la la la, mkisema kwamba mtu astahili kwenda uchi kwa kigezo cha kutumia uhuru wa mavazi. Na mwelekezi wangu ananiambia muda umenipa kisogo na mimi sina budi ili kutamatisha taarifa za KTN leo kwa hivi sasa. Mimi ni Ahmed Darwesh nikikutakia usiku mtulivu. Kwa heri.